Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania inahitaji watendaji wa sekta ya uvuvi kuanzia ngazi ya vitongoji, kwani kuna vijiji vina mito, maziwa na baadhi vimepakana na bahari na hivyo kutoa fursa za uvuvi. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wahadhiri na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya Kunduchi. Anasema angependa kuona watafiti na wataalamu wanapewa fursa ya kuongoza na kusimamia maeneo yanayohusiana na utafiti walioufanya ili kupata matokeo sahihi ya utafiti.
Kwa Rais alitoa maelekezo thabiti, si tunaita ametoa instrument na amemkabidhi Mheshimiwa Luhaga Mpina, ambaye sasa tunapofanya hili na kuwatambua wavuvi na kuhakikisha serikali iko nao, sasa tunarudi sasa kuja kuboresha kutoka huku mwanzo. Sasa kilichofanyika ni kuona namna nzuri ya kuendesha sekta ya uvuvi kwa kupata pia na wataalamu watakaosimamia kule. Sasa kwenye zoezi ile tumeondoa wale watumishi wote wasiokuwa waaminifu, wako nje. Na kimsingi si kwamba tuna Watanzania wanahitaji kwenda huko, wako wengine wamesoma hawajapata nafasi, kwa sababu nafasi imeshikwa na hawa wasiokuwa waaminifu. Tunatengeneza mwanya wa kuwapeleka na hawa ili wakafanya kazi yao.
Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.